Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu wa arda alipokwenda kuzungumza nao, alipokutana nao, aliporudi kwa masahaba anawaambia, anasimulia ziara yake hiyo ilivyokuwa na mazungumzo yake yalivyokuwa, akasema fadakhaltu ala qaumin, nimeingia kwa watu ambao, kwa sababu walijitenga. Akaenda Abdullah ibn Abbas kwenda kufanya nao munakasha ili angalau atawakinaisha warudi katika jaddati sawab. Asema dakhaltu ala qaumin, nimeingia kwa watu ambao lam ara ashadda ijtihadan minhum, sijapatapo kuona watu wenye juhudi katika ibada kuliko wao. Aidihim, mikono yao ukitazama, kaannaha thifanul ibil ay ghalidha, mikono yao ni migumu mno. Wa wujuhuhum, na nyuso zao muallamatun, zina alama min athari sujud, kwa athari za kusujudu, kwa wingi wa kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa tunaona eneo hilo la ibada, lakini masala mengine wanachuoni wanasema mujarradu badhli nafsi fil ma'arik, kule mtu kuwa na utayari wa kuitoa nafsi yake katika vita, kuipigania dini katika sura ya dhahir, bado pia walqiyamu bil amaliyati alfidaiya laysa dalilan ala tadayun au sihhati almanhaj, pia hiyo sio dalili juu ya usahihi wa aqida au manhaj. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam hata alipowazungumzia wanaopigana katika dini ya Allah aliainisha man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah. Maana dhalika laysa kullu man qatala fahuwa fi sabilillah. Atakayepigana lengo lake ni kulinyanyua neno la Allah liwe ndio liko juu, huyu ndio anazingatiwa fi sabilillah. Nikupeni kisa kimoja cha ajabu sana. Katika moja ya vita vya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alipata Mtume kusema, anamzungumza mtu mmoja yupo katika safu ya vita, Mtume akasema huwa min ahli nar. Hebu tasawwar, kharaja mujahidan fi sabilillah wa huwa fi safi qitali aladu, ametoka kwenda kupigana na maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya vita Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyo ni mtu wa motoni. Mmoja katika maswahaba akasema Mtume hawezi kusema uongo katika mambo ya dini, ma yantiqu anil hawa, mimi nitakuwa naye nione hatima yake. Ilipokuja raundi ya pili ya mpambano, ikawa huyu bwana aliyeweka nia hiyo anapigana, lakini anahakikisha kwamba yuko karibu na yule bwana. Ikenda ikenda ikenda, mara akapatwa na silaha ya adui, akapata jeraha kubwa sana. Subira ikamshinda, akaenda pahala akachimba shimo, akasimika panga lake, akalifukia, fatahamala alaihi fakatala nafsahu fakana min ahli nar. Akaamua kujiua kwa sababu alishindwa na yale maumivu aliyopata kutokana na silaha ya adui. Yule bwana alipoona lile tukio akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema ashhadu annaka rasulullah, nashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Allah. Kwani ndio kwanza unashuhudia, hujapata kushuhudia? Asema la, yule bwana ambaye umemzungumzia kadha wa kadha wa kadha, nimeona kwake kadha wa kadha. Kwa hiyo kadhia sio kutoka na kuwa na ujasiri na kuwa mstari wa mbele katika kuipigania dini. La, ma huwa mu'taqaduk, akida yako ni ipi? Hili ndio jambo la msingi. Kwa hiyo tumesema wingi wa ibada haiwezi ikawa ni kigezo cha kwamba huyu mtu mu'takadi wake ni sahihi, lakini kadhalika ule utayari wa kuwa mstari wa mbele na kujitoa kwa ajili ya dini vile vile haiwezi ikawa ina tafsiri 100% kwamba huyu mtu mu'takadi wake ni sahihi.
Lakini kuna jambo la tatu ambalo limetajwa, husnul kalam wa kathratul istidlali bin nusus. Anaweza mtu kuwa na maneno mazuri na anaisoma Qur'ani na dalili anazo katika Qur'an, lakini ikawa pia sio ushahidi wa kwamba mtu huyu ameielewa Qur'ani, ameelewa malengo ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowataja alisema yuhsinuna alqil wa yusiuna alfi'la, wazuri sana katika maneno, wazuri sana katika hoja, lakini matendo yao sio mazuri. Hadithi nyingine Mtume akasema yatakallamuna bikalimati alhaqi la tujawizu huluqahum, wanasema maneno ya haki lakini hayavuki katika koromeo zao. Katika riwaya Mtume alisema yaqrauna alquran la yujawizu hanajirahum au taraqiyahum, wanaisoma sana Quran lakini haivuki katika koromeo zao. Ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo yatakiwa mtu kuchukua tahadhari, huu wasifu au hizi sifa tunazozitaja, wanawachuoni wanasema sio sharti ili mtu asifike katika pote hili la kikhawarij, sio sharti awe ni mtu amebeba silaha dhidi ya waumini au dhidi ya Waislamu. Hapana, bali hii akida anaanza nayo mtu taratibu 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 mpaka anafika pahala anaona Waislamu wote si Waislamu, anakwenda anakufurisha taratibu taratibu mpaka anafika pahala anajiona Muislamu amebaki yeye tu katika dunia hii, watu wengine wote hawako katika akida ya sawa, wote wamekwisha kufuru. Ndugu zangu, nieleze kwa sababu huu muhadhara una mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini nataka niende kwenye zile nukta ambazo ni muhimu. Ni muhimu kwa muulizaji ambaye aliuliza, ingawa simuoni katika darasa iliyopita, lakini ndio imezaa muhadhara huu. Ni muhimu kujua mata nashaat hadhihi alfirqa, ili kundi limeanza lini, limetoka wapi, sababu yake ni nini? Ahlul ilmi wameelezea sababu za kuchipuka hili kundi ni nyingi sana. Miongoni mwa maneno ambayo nimeona yako mengi nimeyaona, lakini nataka nikuelezeni kauli ya mwanachuoni mmoja tu, Abul Hasan al-Ash'ari. Anasema inna isma al-khawarij yaqa'u ala tilka at-ta'ifa allati kharajat ala rabi' al-khulafa'i ar-rashidin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Ili kundi la kikhawarij pote hili wamepewa kundi ambalo lilitoka katika, lilijikata pande katika zama za Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa arda, khalifa wa nne wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu ya kutofautiana wijihati nadhar, mtazamo. Mnajua katika tarehe ya Kiislamu Khalifa Uthman radhiyallahu anhu alikufa kwa kuuawa. Alipouawa khalifa watatu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa khalifa wa nne ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu arda. Aliposhika ukhalifa Ali ibn Abi Talib, Waislamu wakasema, wakagawanyika kwamba kazi yake ya kwanza kama khalifa inatakiwa awatafute wote waliohusika katika mauaji ya Uthman bin Affan walipiziwe kisasi kabla ya kitu kingine chochote. Ili kundi lilo katika wakasema, kama ukufanya hivi hatuwezi kukupa bai'a, hatukutambui kama kiongozi wa Waislamu. Naye rai yake radhiyallahu anhu wa arda Ali ilikuwa anaona kwamba wakati haujawa sahihi, kisas kitafanyika ndio, lakini muda haujawa sahihi. Kuna taharuki imetokea katika umma. Swala la kuuawa khalifa si jambo dogo, ni taharuki katika umma. Kwa hiyo tuyaendee taratibu mambo, nchi ikae vizuri, alafu sasa tutawatafuta katalat Uthman watafanyiwa kisasi.
Wakakhtilafiana hapo, ili kundi likajikata, likajitenga, na hili kundi likapewa majina mengi. Katika majina walipewa waliitwa Al-Haruriya kwa sababu walijitenga katika sehemu inaitwa Harura. Lakini katika majina pia walipewa linaitwa kundi hili Al-Mariqa, kupitia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yamruquna minad-din, wanachomoka katika dini, na huu wasifu hawaupendi. Katika jina pia walipewa, waliitwa Al-Muhakkima, alladhina talabu bitahkim, na hii ni katika vita ambayo ni mawqi'atul Jamal. Historia ni ndefu, lakini wengi miongoni mwa wanawachuoni hapa, nataka nizungumzie nukta muhimu kwamba limeanza vipi, lilianzia wapi hili kundi. Wengi wamekubaliana katika ahlul ilmi kwamba wasifu huu wa kundi hili umeanza katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba limeanza kuchomoza hili kundi zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wanasema khariji wa kwanza, yani mtu wa kwanza aliyekuja na hiyo fikra alikuwa anaitwa Dhul Khuwaisira. Huyu Dhul Khuwaisira ndiye mtu wa kwanza kudhihirisha fikra za kikhawarij wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huyu bwana alipinga ugawaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wazi wazi mbele yake, na akamwambia Mtume maneno magumu sana. Dhul Khuwaisira. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithi anaisimulia Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu wa arda, anasema, napenda niisome hii hadithi muone wasifu alioutaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani anamueleza mtu mpaka kama unamuona mbele yako. Alisema, anasimulia nani? Abu Sa'id anasema, ba'atha Ali ibn Abi Talib ila Rasulillah min al-Yaman bidhuhaibatin fi adimin makrudh. Mtume aliwahi kumtuma Ali ibn Abi Talib kwenda Yemen, sawa, kama gavana. Akiwa Yemen, anapokuwa ni khalifa wa khalifa wa Mtume, anasimama nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakusanya zakawati na nini. Akaagiza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika mali aliyoagiza ilikuwa ni dhahabu. Yeye yuko Yemen, kaagiza Madina dhahabu, na hii dhahabu bado haijasafishwa kutoka kwenye mchanga wake, alafu imefungwa fi adimin makrudhin, katika ngozi, kipande cha ngozi kimefanyiwa dabghu. Unajua kifiki dabghu, eh? Ngozi ikishakuwa imechunwa ikasafishwa, zile nyama nyama zikaondoka, inaweza ikatumika matumizi mengi. Kwa hiyo akaifunga mle, ikaja Madina. Mtume sallallahu alayhi wasallam faqassamaha baina arba'ati nafarin. Hii dhahabu Mtume akaigawa kwa watu wanne tu. Watu waliopewa, mtu wa kwanza alikuwa anaitwa Uyaina ibn Mihsan, wa kwanza huyu Mtume akampa. Wa pili Aqra'u ibn Habis, Mtume akampa. Wa tatu Zaidu ibn Khail, ibn al-Khail akapewa. Wa nne alikuwa anaitwa Alqama ibn Ulatha, naye akapewa. Watu wangapi? Wanne.